Sasa umeniuliza hapa, unaionaje Yanga, imekuwaje mpaka wamepoteza mchezo kwa ujumla?
Mchezo wa leo.
Yanga leo amecheza mpira mbaya. Niwe tu mkweli, Bila kupepesa, na sijazoea hivyo kupepesa, sio maisha yangu niliochagua.
Bila kupepesa.
Kwenye ukweli tunasema ukweli. Yanga leo wamecheza mpira baya sana, yani wamecheza mpira wa hovyo, wamecheza mpira wa kawaida sana. Kuna lugha ambazo unaweza kutumia kwamba wamecheza mpira wa kawaida. Mechi ya ligi ya mabingwa Afrika unacheza kawaida, inakuwa inashangaza sana. Nimeona kikosi ya Yanga of course nilikielewa kikosi kilikuwa kizuri sana kocha alivyopanga, na mimi nilipanga hicho kikosi tangu jana, niliamini kwamba kinaweza ikawa hivi, lakini kwa akili yangu nilikuwa najua Pacome sitamtumia dakika zote, nitamtumia walau dakika chache sana, 45 za kwanza. Kipindi cha pili Pacome harudi kabisa. Yani kwa nini? Kwa sababu nilikuwa najua Pacome ametumika kwenye World Cup qualification akiwa na Ivory Coast amecheza dhidi ya wale jamaa Seychelles walishinda goli 7, lakini pia wakaja wakacheza na Kenya, Zote kacheza na ile alicheza pia dakika zote, so utaona nguvu aliyoitumia kule na ndio mchezaji aliokuwa na work rate kubwa sana pale Ivory Coast, so mimi nisingemtumia.
Kenya, yes.
Ukiachana na kutumika kwenye michuano hiyo kuifanikisha pia timu ya Ivory Coast kufuzu hatua ya kushiriki michuano ya World Cup, ilibidi asafiri kutokea Dubai pale kule kule kwao Cote d'Ivoire mpaka Malawi, bado ni safari, na ameingia juzi, jana amefanya mazoezi ya mwisho, leo amepewa dakika zote.
Cote d'Ivoire.
Mimi naweza nikasema kocha wa Yanga ni hopeless kabisa. Yani Romain Folz ni kocha ambaye anategemea kubebwa na wachezaji, ni kocha ambaye anategemea mgongo wa wachezaji ili aweze kunufaika. Leo inabidi watu waelewe kwa sababu mwisho wa siku ukiwa unapapasa papasa unaweka unapaka paka mafuta, watu wa Yanga wanaanza kunenepa. Lazima waambie ukweli, kocha pale hawana kocha Hawana kocha kusema kweli, kwa sababu hivi brother, just imagine mchezaji amechoka namna ile leo, touch ya kwanza, touch ya pili, pasi hazifiki, receiving zake sio nzuri, mikimbio yake mchezaji anaonekana kabisa amechoka, kama vile anaumwa, yani kama vile amechomwa sindano, sijui unanielewa.
Kocha pale hawana.
Kwa hiyo so anategemea individual brilliance ya mchezaji iweze kuamua matokeo, na ndio maana uliona ameng'ang'ania. Max Nzengeli pia amekuwa amechoka sana, anafanya vitu vingi ambavyo ni unnecessary, lakini bado ameendelea kumkumbatia.